Maandalizi yako vizuri na naenda kutimiza knockout yangu ya 35 kwa sababu mimi ndo professional na ni bingwa knockout Afrika yote, yani mbondia mwenye knockout nyingi ni Abdallah Pazi, na naenda kutimiza knockout ya 35 kwa sababu nadhani raundi ya kwanza au ya pili mwai tu mapema kuangalia ngumi zingine ya kwangu mimi, mje muangalie tu, mtamtesha tu kusema aya, ilikuwa ngumi ile au nini, basi tunarudi nyumbani. Mimi sijui nisemeje, unajua sasa hivi na usongo na ujeuri na vile vile kuna kitu nakihitaji. Maugo kastafu na mikono hii nani Cheka na niletea kibao kutoka Mheshimiwa Ohadi kutoka South Africa, kastafu kwenye mikono hii, Maneno Swadi kastafu kwenye mikono hii.
Cheka.
Yaani mikono hii ina stori nyingi, hii mikono ina stori nyingi. Kwa hiyo naweza kuambia kwa sasa kaeni mkao wa kula, yaani kaeni mkao wa kula, watu wanaenda kustafu. Sasa siendi kupiga, naenda kumstafisha mtu ngumi.
Kwanza ni watoe wasiwasi mashabiki na watu wanaozungumza tofauti. Huu ni mchezo, kuna kupigwa na kuna kujifunza. Mimi nimejifunza, sijapigwa. Hakuna ngumi nilopigwa kwamba nikasema hapa nimepigwa, nimejifunza. Okay, nimecheza na mtu mkubwa professional kunizidi mimi. Mimi ni mchanga sana kwenye boxing, nikapewa nafasi kubwa ya kucheza na mtu kama yule, ina maana ameona uwezo wangu unaelekea kuwa mkubwa. Kwa niwashukuru kwa watu ambao waliandaa fight hiyo na pia niwashukuru pia kwa nafasi nyingine kunipa Dar Boxing Derby kucheza kuonyesha mchezo mwingine. Yeah. So kuacha, nitahakikisha nilipa kisasi sababu mimi nilikuwa sipendi kupoteza Tanzania. Ilitokea na pia kutokea kwenyewe ni kujifunza. Nilijifunza lakini nimeumia kupoteza kuweka red kwenye profile yangu, so I don't feel well, so I need to lipiza. Yes. Mbie my sister, my mother, haujamaliza na nimeanza upya na nina hasira kuliko ile ya nyuma, narudi upya tena. Yes. Asiseme amemaliza, hajamaliza. Bado sana. Yeah.
Unazungumzaje maandalizi yako hiyo kwenye Dar Boxing Derby?
Actually mimi ni mtu wa mazoezi muda wote na nimejiandaa vizuri, na huyu anayekuja ambaye sio ni Vunja Bei, sijajua jina lake, wa kesho kutwa, nimwambie tu ajiandae vizuri na nimwombee afya njema, tukutane, tuburudishe wa mashabiki.
Kwanza namshukuru Mungu kwa kupata nafasi hii. Pia ningependa kuwashukuru wadhamini waloandaa hii event Meja Semunyo na Peak Time na kiujumla timu yao. Maandalizi yapo vizuri mpaka sasa hivi kwa sababu kila siku mimi najiandaa na nilivyopokea hii mechi nimefurahi kwa sababu kuna muda mwingine mbele wa kujiandaa vizuri, kuongeza vitu vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi naamini tutafanya vizuri siku ya tarehe 24. Watanzania wategemee vitu vizuri tu kutoka kwangu kama siku zote wanavyoniamini, basi kikubwa wanazidi kuniamini na waweze kuniunga mkono siku ya tarehe 24 nitafanya vizuri sana kwenye boxing derby. Inategemea na opponent unaokutana naye yupo vipi. Kwa hiyo mimi nitaangalia mpinzani wangu atavyokuja na jinsi nitavyompokea hivyo hivyo, kwa sababu mimi nakuwa na balance kote kote, na balance kwenye nguvu, na balance kwenye natumia nguvu, natumia akili, natumia technique, natumia vitu vingi. Kwa hiyo siwezi kubalance kwa sehemu moja niseme labda nitumie nguvu mechi hii au nitumie skills nyingi, hamna. Kwa mimi naamini opponent wangu atavyokuja na mimi ndo nitampokea hivyo hivyo atavyokuja. Kwa kikubwa tuombe Mungu siku ya tarehe 24 Mungu atupe uhai na uzima tuweze kufanya vizuri yani. Kwa mimi naamini kwamba mwenyewe nina hamu yani kwamba kitambo sijapigana, sijaingia ulingoni, kwa mimi nina uchu yani kucheza ulingoni. Kwa mimi naamini Watanzania wategemee vitu vizuri kutoka kwangu kama walivyonizoea na zaidi wataviona vitu vingi zaidi na zaidi. Kwa kikubwa kwamba tuweze kufika tu siku ya tarehe 24 mwezi wa 7 tuweze kufanya vizuri. Yani kwamba kitu cha kumwambia opponent wangu kwamba aweze kujiandaa vizuri, bali kwanza tuweze kuonesha tukio zuri yani. Kwamba yani vizuri kwamba mimi na yeye, yani ili tukio tumegiwa mimi na yeye. Kwa hiyo vizuri sana mimi na yeye, yeye aweze kujiandaa vizuri na mimi niweze kujiandaa vizuri kwa siku hiyo tuweze kuonesha Watanzania mchezo mzuri na mchezo uko kwenye discipline ndani ya ulingo na mwisho wa ulingo, na tuweze kuonesha tukio lilikuwa bora, kwa sababu hapa katikati tumeona matukio yaliyotokea kidogo yalikuwa kwa wapenzi wa ngumi kidogo wamekuwa kama wametuona sisi mchezo wetu umekuwa kama ushakuwa wa kiuni yani kwamba mbona ngumi sasa hivi hatuzielewi, imekuwaje, mbona tunaona hivi hivi hatuvielewi. Kwa mimi namuomba mpinzani wangu aweze kufanya mazoezi vizuri na tuweze kuonesha tukio lilikuwa bora, hata kama akishinda yeye nikishinda mimi, lakini iwe mtu aweze kusema kweli pale sisi tumeangalia kweli ngumi kwa wale wa Tanzania wawili. Sio tusione ngumi tukiona labda kaja bondia wa kigeni na hapa nyumbani tunaona zile ngumi kali, tuone sisi wenyewe ndani kwanza ndio tuweze kuitangaza box yetu iweze kufika mbali zaidi. Kwa mimi naamini mimi namuomba mpinzani wangu aweze kufanya mazoezi vizuri na mimi niweze kujiandaa vizuri.
Tuweze kuonesha tukio lilikuwa bora. Mimi naamini tukio hili litakuwa bora sana.
Bwana, mimi nikipenda kuwadhihirishia, kwanza nikipenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka dakika hii tuko fiti, tuna uzima, na nikipenda kushukuru Azam TV Media, kumshukuru Meja Semunyo na kuwashukuru waandishi wa habari kiujumla, na vile vile nikipenda kuwashukuru makocha zangu kambini kwangu, kocha Kwame na kocha Mazimbo, bla zangu Chidi Bufa. Bwana, mashabiki zangu wakae tayari kwa mkao wa kula, yani kuja kuona mambo mazuri kwamba timu Blue Fire Idali Mchanjo nakuja, niko moto, niko spidi, kipolo kwetu akitupwi, alafu sisi ndo watukutu na kutu hatuna. Mtoto wa Mabibo, mimi naogopa na watu wa Mabibo, au sio? Sema kuna wengine ni wenetu, ila mtoto wa Mabibo najua anisikia, mtoto wa Mabibo, au sio? Kaa kanyaga mdogo wangu, tambia kama nimemkodi, tampiga kama nimemkodi, tambia kama yani kama begi. Kwa ufupi, mimi ninachotaka mashabiki wanataka kuona kitu kizuri, mashabiki wanataka kuona mambo mazuri. Nataka mechi ichezwe vizuri, yani kwa ufupi kinuke. Kwenye ulingo liwe vumbi.
Kama hivi mnaona nimepata fight kali, kama hivi tumesaini mikataba pale. Kwa hiyo siku ya siku mtaona tuje nakujaje au inakuwa vipi. Lakini maneno kwa sisi mabondia, cha msingi mimi ninachojua katika uzoefu wangu wa boxing, bondia inabidi sana uoneshe vitendo, sio maneno. Kwa hiyo mimi naahidi tu mashabiki na wapenzi wa boxing, hiyo tarehe 24 mwezi wa 7 mtajionea maajabu au mtaona mtu anavodondoka, mtu anavokufa, ndio kwa sababu ndio michezo yetu ilivyo. Kwa hiyo mimi nipo vizuri, nimejiandaa vizuri kwa fight. Kama unaona hapa tumeshatia mkataba, maana yake tushaingia kwenye kifungo tena. Okay.
Shingia kwenye ndoa.
Kwenye ndoa kama nilivyosema mwanzo.